Anafahamika kama Thabang Sesinyi ambaye ni moja kati ya wafungaji vinara katika ligi ya nchini Botswana. Mara tatu mfululizo mwamba anachukua nafasi kama mfungaji bora. Ametumika pia katika klabu ya Jwaneng Galaxy kwa sasa, na jamaa huyu kwa msimu wa mwaka 2023-2024 alifunga magoli 16 akiinuka kinara wa mfungaji bora. Mwaka 2022-2023 alifunga magoli 23 na akaibuka kuwa kinara bora. Na mwaka 2021-2022 aliinuka pia kinara bora, mfungaji bora akiwa na magoli 24, na misimu mitatu amepiga hat-trick ya kuwa mfungaji bora wa misimu mitatu iliyopita. Kupitia gazeti la Mwanaspoti waliweza kueleza kwamba Thabang Sesinyi anakuja kuziba nafasi ya Augustine Okrah anayetajwa kutimka ndani ya kikosi cha wananchi kuelekea msimu ujao. Hizo ni taarifa kutoka gazeti la Mwanaspoti waliweza kuzungumzia kuhusiana na hilo. Kuhusiana na Okrah ambaye ni ukweli kabisa klabu ya BHM United wanahitaji saini yake waweze kumchukua aweze kurejea katika klabu hiyo ambayo aliwahi kuitumikia hapo awali. Kwa hivyo wanajaribu kutafuta namna gani ambavyo itakuwa rahisi. Kwa hivyo kupitia gazeti la Mwanaspoti waliweza kueleza kwamba huyu mwamba ndio anakuja kuchukua nafasi ya Augustine Okrah, na huyu mwamba ni hatari sana, ni hatari kinoma noma. Taarifa kutoka vyanzo vingine pia ziliweza kueleza kwamba mshambuliaji wa Jwaneng Galaxy Thabang Sesinyi amekaribia kukamilisha dili la kujiunga na kikosi cha Coastal Union hawa wagosi wa kaya. Kwa hivyo Coastal Union nao pia baada ya kufuatilia tulikuja kugundua kwamba klabu zote mbili zinawinda saini yake na ni vita kali kuhusiana na lengo zima la kuweza kuinasa saini yake, ambapo mwamba huyu ni mwamba ambaye ni raia wa Botswana, anatumika katika klabu ya Jwaneng Galaxy ambapo alijiunga Julai 1 tangu mwaka 2019 na amekuwa akiwika huko na amekuwa hatari sana. Alizaliwa Oktoba tarehe 15 mwaka 1992, ni raia wa Botswana aliyezaliwa katika maeneo ya Palapye ko Botswana. Ana umri wa miaka 31. Kwa hivyo unaweza kutazama namna gani hivyo, ambapo amepita katika vilabu vya Orapa United 2015, pia 2016 alipita katika klabu ya Center Chief, baadaye alienda huko South Africa katika klabu ya Platinum Stars, ndipo baadaye 2019 alijiunga na klabu ya Jwaneng Galaxy. Kwa hivyo kwa sasa klabu ya Young Africans pamoja na klabu ya Coastal Union wanaiwinda saini yake, tutegemee kuona moja kati ya hiyo wakifanikisha kumleta, basi tutegemee huenda akatoa ndani ya klabu ya Young Africans au klabu ya Coastal Union.